Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB imeingiza jumla ya shilingi bilioni 41 katika mwaka wa fedha wa 21/22 kutoka shilingi bilioni 15 iliyopata katika mwaka wa fedha wa 20 na 21. Katika uzinduzi wa nembo mpya ya CPB iliyofanyika jijini Mwanza, huyu hapa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Awadhi anaongea.
Kwenye mapato yetu mwaka wa fedha 2020 na 2021, mapato ya bodi ya nafaka kwa mwaka yalikuwa bilioni 15.5. Mwaka wa fedha 21/22 mapato ya bodi ya nafaka kwa mwaka yalikuwa bilioni 41 kutoka bilioni 15. Kwa hiyo ni zaidi ya 100% ya ongezeko. Na niwahakikishie mwaka huu wa fedha unaoanza tunaidouble na hii. Tuna double zaidi ya bilioni 1 kwenda zaidi. Na nilisema kule juu, unapokuwa unaongeza mapato kutoka bilioni 15 ukaenda bilioni 41 ukaenda bilioni 100, hiyo tafsiri itakiwa pia ionekane ni wakulima wangapi wamefaidika na kampuni kukua kwa kiasi hicho. Hivyo ndio vigezo ambavyo nilikuwa nimesema pale juu. Na ukitoa gharama zote tulizokuwa nazo, kwanza ukitoa gharama za kununua mazao na gharama za uendeshaji kwenye viwanda kwa mwaka wa fedha wa 21/22, pato ghafi. Pato ghafi maana yake unachukua gharama zako zile za uzalishaji na zile gharama za moja kwa moja, ilikuwa zaidi ya bilioni 7.9. Kwa hiyo tulipata faida. Ukiona shirika au kampuni pato ghafi lake ni negative, kuna shida. Hata kufukuza wafanyakazi wote, hilo shirika haliwezi kupata faida, kwa sababu tatizo liko kwenye gharama za uzalishaji, jinsi unavyopata malighafi zako, unalipa kiasi gani, labda gharama za viwanda unavyoendesha na mambo mengine. Kwa mwaka wa fedha 21/22 faida net baada ya kutoa gharama zote, kulipa mishahara, kufanya activities kama hizi tumekuja hapo, unalipia ukumbi, watu kusafiri, gharama sijui za bodi, posho, kila kitu. Kwa mwaka wa fedha 21/22 Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ilipata faida ya bilioni 3.1 ya mwaka. Na kitu kimoja cha mwisho nataka nikiongee. Kila shirika la umma la serikali ambalo linafanya biashara, kila shirika ikiwemo CPB, wakiwemo TANESCO, wakiwemo ya Tanzania, akiwemo sijui TTCL, kila shirika la serikali unalolijua linatakiwa kila mwaka lirejeshe faida ya uwekezaji usiopungua 5% kwa mujibu wa sheria. Kitaalamu wanaita return on capital employed. Yaani wewe ile hela uliyopewa na serikali, ule mtaji, unatakiwa uletee faida isiyopungua 5% ya zile mali ulizonazo. Hicho ndio kigezo. Kwa hiyo unaweza kuwa unapata faida lakini bado uko chini ya kile kiwango cha serikali, unatakiwa ufanye jitihada uende pale juu. Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko kwa mwaka wa fedha 2021/22 faida tuliyoirejesha kwa mali tulizozitumia ni 6.2%. Kwa hiyo tulikuwa zaidi ya 5% ya serikali. Kwa hiyo huko ndo tunakwenda. Na mpaka sisi na sasa hivi tuna msajili wa hazina mpya ambaye anatoka kwenye sekta binafsi. Hii 5% bado inaonekana ndogo. Kwa hiyo tunafanya nini? Mwaka ujao wa fedha tutakuja kutoa ripoti. Pale tunapotoa ripoti tutafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, tutalinganisha faida tulioipata kama bodi ya nafaka na faida ya serikali ambayo wanataka tupate. Lakini cha pili, tutaenda extra mile. Tutalinganisha faida tuliyopata CPB na faida waliyopata kampuni binafsi ambayo inafanya kazi kama CPB.
Katika hafla hiyo, uongozi wa CPB ulizindua nembo mpya iliyozinduliwa na mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyi Ngaga, huku kaimu mkurugenzi wa CPB John Maige akieleza.
Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ni taasisi ambayo ilianzishwa kuja kuchukua kazi Za lililokuwa shirika la usagishaji la taifa, yani National Milling Corporation, lakini pia shirika la uuzaji wa bidhaa nje ya nchi, yani GAPEX. Na bodi ya nafaka ilivyoanzishwa mwaka 2009 tulianza uzalishaji, lakini tulikuwa tunatumia nembo ile ya ambayo tuliirithi kutoka shirika la usagishaji la taifa NMC. Na sasa kwa sababu tuna mwelekeo mpya, tunabadilisha pia muonekano wa nembo yetu ya bidhaa. Yote hii ni katika kuleta mabadiliko na kuleta ufanisi katika ufanyaji biashara hasa wa nafaka na mazao mengine ambayo ndiyo kazi yetu kubwa. Kama mnavyoona tuna muonekano huu mpya. Kama mnavyoona muonekano wa hii nembo yetu ni mpya, lakini hii yote inatokana na mabadiliko ambayo sasa hivi yanaendelea ndani ya bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Tuna bodi mpya, tuna management mpya, sasa hivi tuna logo mpya, lakini pia tuna njia mpya ya utendaji kazi na ufanyaji wa biashara.
Nikiripoti kutoka katika ukumbi wa Rock City jijini Mwanza, mimi ni Immaculate Ruzika.